Swali langu ni moja kwa viongozi. Mimi nasumbuliwa sana na hili eneo, mpaka watu wanasema we mama vipi DDC hamna. Hawa ni walaghai na hawa ni watu wa kuleta vurugu, hawa ndio wanaosababisha migogoro. Sasa nataka mnithibitishie hapa ili watu waelewe kweli ni walaghai au ni watu wa kuleta vurugu au wao ndio wasababishaji wa vurugu.
Shirika la DDC lipo na mpaka sasa mtaona linamiliki mali zake nyingi. Ukienda pale Mlimani City pembeni yake unapoelekea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam au Chuo Kikuu cha Ardhi, wana eneo pale kubwa. Ukienda pia pale Keko wana eneo kubwa. Ukienda pale Kariakoo wana eneo kubwa ambalo tumelibomoa, linajengwa kwa PPP, kwa maana kwa ushirikiano kati ya serikali na private sector. Lakini zaidi ukienda pia maeneo mengineyo kwa kule Pwani wana maeneo haya. Ni shirika la maendeleo lililoanzishwa muda mrefu, lina historia yake. Na eneo hili walinunua muda mrefu, lakini wapo baadhi ya watu ambao walidhani hili eneo ni shamba la bibi. Na mnakumbuka kuna wakati ambapo watu walikuwa wanavamia, wanashika mapanga kutishia watu. Kwa hiyo DDC wakati fulani ilikuwa inarudi nyuma ili kuto kuleta mapigano mengi. Sasa kwa kuwa tumefikia mahatima hii ya mwenye eneo sasa analihitaji, na kwa kuwa pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekwisha tuelekeza wale ambao waliuziwa ama kwa kutokujua basi waweze kuchangia gharama ya kawaida ili kuweza kupata hati kwenye eneo hili, na sisi tumetii ili kuhakikisha kwamba tunaleta harmony, peace na vitu vingine. Na ndugu waandishi wa habari, mtakumbuka kwamba baada ya mgogoro huu wa DDC uliodumu kwa muda mrefu kushughulikiwa, tunaenda sasa tena kumaliza mgogoro wa Chasimba, cha Chui na cha Tembo, ambao ni mgogoro uliodumu kwa muda mrefu kati ya kiwanda cha Twiga Cement pamoja na maeneo yake na wananchi ambao yasemekana wamevamia kwenye maeneo hayo. Tumekwisha fanya ziara. Kikubwa tunachowaomba wananchi, inawezekana uliuziwa bila kujua, inawezekana uliuziwa na tapeli. Ukishagundua kwamba eneo hilo lina mwenyewe, basi muhimu kutumia busara ili tukae chini, kwa sababu usipofanya hivyo nyumba yako inaweza ikabomolewa, ukala hasara na ukaondolewa kwenye eneo lako kwa nguvu na kwa aibu. Sasa ili tusifikie huko, ni vizuri busara, hekima, majadiliano, maridhiano yakatumika kama mwongozo na dira sahihi ya kufikia mahitimisho ya uvamizi wa ardhi.